Call upon the government to initiate a multi-sectoral process to develop a workable national strategy to address climate change.
If the all passengers in unison tell the driver, you either go properly or we report you to the police or we alight from this vehicle, we will be able to achieve more enforcement.
And we can have NYS personnel man those offices at a fee. They shouldn't be free.
Anga za Osotua saa 1.
Viongozi wa kidini wamchimba DPP kwa kuondoa kesi za ufisadi dhidi ya wanasiasa. Nick Salat asimamishwa kazi kama katibu mkuu wa chama cha KANU. Kimataifa, Rais Joe Biden asema Marekani imejitolea kwa kila hali kwa Afrika. Na vile vile ninayo makala maalum ya kila Alhamisi ya Chimbuko la Tamaduni.
John Waishwa.
Jioni njema popote pale ulipo, nikiwa mwingi wa tumaini kwamba umekuwa na kutwa njema. Hujambo na karibu. Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen amewaomba Wakenya kusaidiana na serikali katika kupunguza ajali za barabarani kwa kuziwezesha asasi za usalama kuwakamata watumizi wa barabara wanaokiuka au kuvunja sheria barabarani, hasa wakati huu taifa linaingia katika msimu wa likizo na maadhimisho ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Akizungumza baada ya kuzuru kituo cha mizigo cha reli katika eneo la Naivasha, Murkomen amesema kuwa Wakenya wanafaa kuwa mstari wa mbele kuwaonya madereva dhidi ya kuendesha gari kwa mwendo wa kasi na pia kuangalia hali ya magari wanayoabiri ili kuokoa maisha yao. Waziri huyo aliandamana na balozi wa China humu nchini Zhong Pingjiang walipoabiri treni ya SGR kufanya ukaguzi katika kituo hicho cha mizigo.
We want to encourage the business owners to hire more drivers and give our young people more work instead of overworking those who are already in place, and when they are fatigued, now they cause accidents in our roads. Why are we as passengers allowing a driver that we can see that is misbehaving on the road, why are we allowing them and cheering them on to continue committing traffic offenses? If you're overspeeding, if the whole passengers in unison tell the driver, you either go properly or we report you to the police or we alight from this vehicle, we will be able to achieve more enforcement. If a driver is drunk, why do you have to board that motor vehicle, matatu? Let's be able to tell the driver, I'm not boarding this vehicle because you are drunk. So citizens can help us achieve more enforcement if we take consideration.
Kwingineko ni kwamba katika taarifa zingine, naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema serikali inapania kuwabadilisha maafisa wa huduma ya kitaifa ya polisi wanaolinda vituo muhimu na maafisa wa huduma ya kitaifa ya vijana NYS. Akizungumza wakati wa ufunguzi rasmi wa maonyesho ya Huawei katika jumba la kimataifa la mikutano KICC, Gachagua amesema maafisa wa polisi wanahitaji kutumwa kote nchini ili kupambana na ujambazi na uhalifu pamoja na kuimarisha kiwango cha usalama. Gachagua ameongeza kuwa maafisa wa NYS wana nidhamu ya kutosha kushughulikia majengo ambayo kwa muda yamekuwa chini ya uangalizi wa maafisa wa polisi.
Going forward, our Cabinet Secretary, we want to have a discussion with government ministries and parastatals and other state corporations to have a concrete plan on how to remove our officers from the security forces to go and deal with crime. And we can have NYS personnel man those offices at a fee. They shouldn't be free, so that we can create a revolving fund to train more people. That is a conversation that we want to have, that we don't want our officers from the National Police Service. We want them to go and fight bandits. We want them to go and fight criminals. We want them to go and deal with the eradication of crime. And the NYS personnel, because they are disciplined, they can do most of the work in terms of controlling people coming in and out of buildings.
Anga za Osotua naye John Waishwa.
Na viongozi wa kidini nchini chini ya baraza la madhehebu mbalimbali wamejitokeza kwa mara nyingine na kutoa sauti yao kuhusiana na mwelekeo wa serikali kuhusiana na masuala muhimu humu nchini.
Wakizungumza walipotoa taarifa ya pamoja kwa waandishi wa habari adhuhuri ya leo, viongozi hao wamekemea hatua ya kiholela ya kuondolewa kwa kesi dhidi ya viongozi wafisadi mahakamani, wakitaka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kukaza kamba katika kukabiliana na viongozi waliokabiliwa na kesi za ufisadi.
We are concerned that the country has not exhibited firm commitment to deal with corruption and are shocked by the manner in which the Director of Public Prosecution is dropping cases touching on high-level crimes. The public confession by the director that he was influenced by the previous regime to frame people through court cases means the office has lost independence and can no longer be trusted to not be influenced by the current regime to similarly frame other people. For this reason, we recommend that the director takes time for introspection and takes decisive action to reassure Kenyans of the independence of this key constitutional organ of this country.
Kuhusiana na suala la kuondolewa kwa marufuku dhidi ya uagizaji wa vyakula vya kisaki au GMO, viongozi wa kidini kwa mara nyingine wameitaka serikali kusitisha hatua hiyo na kuwahusisha Wakenya kabla ya kufanya maamuzi yanayoathiri maisha yao. Pia wametoa wito wa kuboreshwa kwa mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga kama njia ya kukabiliana na tatizo hili la njaa.
Recognizing the public discourse that has arisen following the resolution by the Cabinet to lift the ban on importation of production of genetically modified organisms, we urge the government to suspend the decision until adequate public participation has been conducted. B. Climate change. There's a great distress across the country due to food insecurity. Many families continue to sleep hungry. We call upon the government to initiate a multi-sectoral process that includes national and county governments to develop a workable national strategy to address climate change and ensure food security for all.
Tukisalia katika taarifa inayohusiana na vyakula vya kisaki au kipenda GMO ni kwamba mahakama imeongeza muda zaidi wa kuzuia serikali kuruhusu matumizi ya vyakula kisaki humu nchini hadi pale kesi iliyowasilishwa itakaposikilizwa na kuamuliwa. Jaji Mugure Thande ameongeza muda wa marufuku hii ili kuzuia Wizara ya Kilimo na ile ya Biashara kuagiza vyakula hivyo nchini hadi wahusika watakapowasilisha hoja zao kufika tarehe 13 mwezi Februari. Jaji Thande ameeleza kuwa marufuku hiyo inalenga kulinda mazingira ya afya na binadamu.
Anga za Osotua naye John Waishwa.
Wadau wa shughuli za uchaguzi nchini wakiongozwa na maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC hivi leo walikongamana katika mkahawa wa Safari Park jijini Nairobi ili kujadili matukio ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Akizungumza wakati wa mkutano huo, msajili wa vyama vya kisiasa Bi Anne Nderitu alisema kuwa vyama vingi vya kisiasa havikuafikia sheria ya theluthi moja ya kijinsia wakati wa kuwateua wagombea wao.
We still have to answer, as has been enumerated by previous speakers here, the gender question, the inclusion question. My expectation this time, especially with Katiba Institute ruling, was that because we were supposed to present a third of the candidates to be of either gender, I expected at least we be at 1/3. But unfortunately, we are at 11% in terms of just candidate presentation. However, we note that it's a growing list as compared to the previous election, but we still have to look at that.
Na chama cha KANU kimemsimamisha kazi katibu mkuu wa chama hicho Nick Salat kwa madai ya utovu wa nidhamu na ukiukaji wa katiba ya chama. Kwa mujibu wa barua ya mwenyekiti wa kitaifa wa KANU Gideon Moi kwa halmashauri kuu ya kitaifa ya chama hicho NEC Bwana Salat amesimamishwa kazi mara moja akisubiri kupigwa msasa na kamati ya nidhamu ya chama hicho inayotarajiwa kutoa mapendekezo yake katika kipindi cha siku 30 zijazo. Salat kwa upande wake, hata hivyo, amepinga vikali uamuzi huo akisema kuwa Gideon Moi hana uwezo wowote wa kumsimamisha kazi na kuongeza kuwa wote wawili wanashikilia nyadhifa zao kikaimu.
Anga za Osotua naye John Waishua.
Ndugu msikilizaji, ni bayana kwamba unayozidi kuitegea ni idhaa ya Radio Osotua, kituo nambari 1 katika uenezaji wa amani. Kumbuka kwamba kwa sasa hivi unaweza kufuatilia vipindi vyetu pamoja na taarifa zetu na taarifa zingine nyingi zinapochapa pindi tu zinapochipuka kupitia tovuti yetu ya www.radioosotwa.co.ke. Anga za kimataifa ni baada ya muda usiokuwa mrefu.
Mpenzi msikilizaji, sasa unaweza kufuatilia vipindi na habari zetu moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.radioosotwa.co.ke au utufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter @RadioOsotwa na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Osotua Live TV. Osotua Radio, amani na tueneze.
Tukitangaza kutoka jimbo Katoliki la Ngong. Hii ni Osotua Catholic Radio 89.0 FM. Amani na tueneze.
Karibu tena katika rubaa za kimataifa. Ni kwamba Rais Joe Biden wa Marekani amesema nchi yake inajitolea kwa hali na mali kwa ajili ya bara la Afrika. Biden ameyasema haya kwenye mkutano wa kilele wa siku 3 kati ya Marekani na Afrika mjini Washington. Mkutano huo ulianza Jumanne, unahudhuriwa na viongozi na wawakilishi wa mataifa 49 ya Afrika. Utawala wa Biden umetoa dola bilioni 55 kuiunga mkono Afrika katika masuala ya ubia wa biashara, usalama wa chakula na mapambano ya athari ya mabadiliko za tabia nchi. Hapo jana, Biden alisema tangazo hilo lilikuwa ni mwanzo tu wa mengi ambayo yanatarajiwa kukuja. Akiwa mjini Washington, Rais wa Rwanda Paul Kagame kwa upande wake amesema Afrika haipaswi kupuuzwa na haitakiwi kuonekana tu kama sehemu yenye matatizo. Kagame amebaini kwamba taifa lake na mataifa mengine ya Afrika yatajaribu kuepuka kuchagua kati ya Marekani na China ambazo zinapambana ili kupata ushawishi barani Afrika. Na kwa taarifa hiyo, mpenzi msikilizaji, kuhusiana na kongamano la viongozi wa mataifa ya Afrika kule Washington katika taifa la Marekani, nafikia kilele cha anga za Osotua jioni ya leo, ila ninapoondoka nitakuwa ninayapisha makala maalum ya kila Alhamisi ya Chimbuko la Tamaduni, ikiwa hivi leo basi ni awamu ya pili ya makala ya juma lililopita ambapo unazidi kuangalia ama mila ya upashaji tohara katika tamaduni na jamii ya Kimasai. Uwe na usikilizaji mwema na usiku usiokuwa na wahaka wala tandabelua. Mimi ni John Waishua.
Anga za Osotua kwa taarifa muhimu zinazokuhusu.
Je, umeshuhudia tukio lolote karibu nawe au katika eneo lako ambalo linahitaji kuangaziwa katika anga za Osotua? Tunakupa fursa ya kipekee ya kuwasiliana na meza yetu ya habari kwa kutupigia simu au kutuma ujumbe mfupi kwenye nambari 0725 394 248 ama 0725 747 448 au ututumie barua pepe kwa osotuaradionews@gmail.com. Anga za Osotua kwa taarifa muhimu na zinazokuhusu. Tukitangaza kutoka jimbo Katoliki la Ngong. Hii ni Osotua Catholic Radio 80.